Ile semina yetu ya kupokea mwaka yenye maombi ya kufunga, lakini nitatoa maelekezo. Usifunge bila maelekezo. Sikilize, tutatembea kwenye kitabu hiki, lakini tukipata maandiko mengine kutoka kwenye Agano la Kale kwa ajili ya kusapoti au kwa ajili ya kuthibitisha maneno haya katika kitabu cha Mwanzo. Na hapo ndipo nitafunua mambo makubwa ambayo yako kwenye sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya kuteketezwa, kwa nini nazungumza ina nguvu? Kuna vitu ambavyo nimeshavifanya na nimeona nguvu yake. Amen. Na wewe pia kuna vitu umevifanya umeona nguvu yake, au pengine hufuatilii nguvu yake, hufuatilii, au pengine unafuatilia. Sasa mwenye uhakika ni wewe, lakini nitafundisha hapo. Hivi nimalize au nihitimishe kwa kusema huu ni mwaka, sio huu, yaani huu hapa hamna mwaka tena, si umeisha jamani, umebakiza siku 10, siku 33 au na 4, si ndio? Nazungumza nikisema huu ni mwaka, sisemei huu wa 2023, nazungumza 2024. Ni mwaka wa dhabihu na rehema za Mungu. Amen. Kama una maswali pengine yatajibiwa katika hiyo semina, tutaona itakuwa ya siku ngapi. Inaweza ikawa ya siku 21 hivi. Mtu mmoja ndio amekubali, au wengine hawana mpango na hiyo semina ya siku nyingi namna hiyo. Nasema inaweza ikawa semina ya siku 21 hivi. Nitakueleza mambo ambayo yamo katika dhabihu ya kuteketezwa, nguvu zake, uweza wake, na kwa nini nikasema ina nguvu ibada ya namna hiyo. Hata kama ungefanya peke yako bila kumtangazia mtu, ina nguvu ya ajabu sana. Amen. Amen. Sasa sikiliza, nimalize kwa neno hili. Tulipokuwa tunaomba na tunatafuta mwaka huu, sio huu, mwaka huo tunaopokea kesho kutwa utakuwa ni mwaka wa namna gani? Kwa hiyo tulipewa maelekezo ni mwaka wa namna gani, na tukawa tunasema sasa tunataka uthibitisho. So unakumbuka hata Gideoni alikuwa anataka kumthibitisha Mungu kwa alama fulani, nataka mvua inyeshe kote ila ngozi hii isinyeshewe, na ikawa. Nataka mvua inyeshe tu kwenye ngozi, lakini huko kote kuwe nchi nyingine yote iwe kavu, na ikawa. Alitaka amthibitishe nani? Kama kweli Mungu anafanya vile yeye alivyosema. Na Mungu kuna vitu amefanya. Amen. Amen. Kuna habari ambayo tumeona mwenyekiti alikuwa anatupatia hapa, lakini ukweli hata kwenye hicho kikao sikuwepo. Si ni kweli wazee? Hicho kikao mimi nilimuomba mzee, mimi naomba nisiwepo, muwe huru. Mimi nahitaji tu taarifa, kwa sababu wazee wangu watumishi wa Mungu na waamini wana uwezo wa kufanya vile watakavyoongozwa na Roho Mtakatifu, lakini pia kuwaamini watu kwamba na wao wanaongozwa na Roho Mtakatifu kama wewe, wache wafanye. Hakuwa na wasiwasi.
Onyesha malalamiko, hakuna mstari wote unaoonyesha kujuta au kumlalamikia Mungu, wewe ni Mungu gani unanipa alafu unakuja kuninyang'anya? Maandiko yananiambia huko mbele alijua ya kuwa Mungu aweza kumchukua na aweza kumrudisha tena kutoka katika wafu na kumleta kwa Ibrahim. Kwa hiyo alimwamini Mungu katika mambo yote makubwa asiyoyaweza. Haleluya! Yatupasa sisi pia siku hii ya leo tuone na tuamini kuwa kila unachokitoa kama dhabihu ya kuteketezwa, Mungu aweza akarudisha maradufu kwako kabisa. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Ayubu. Kwenye maandiko anasema jamaa alimjua jamaa mmoja tu anaitwa Shetani. Jamaa amemeza mali nyingi, lakini iko siku ataitapika. Wale wasomaji wa Biblia wataujua huo mstari uko wapi, uko katika Ayubu. Na aliendelea katika shida, katika mateso, na alipoteza watoto, alipoteza punda, alipoteza ng'ombe, alipoteza kondoo, alipoteza mbuzi, alipoteza kila kitu alichokuwa nacho, na akapoteza mpaka sura ya ngozi ya mwili wake, kitu ambacho hakupoteza tu ni uhai, lakini sura ya ngozi ya mwili wake na yenyewe ilipotea ikawa majipu. Hapo ulipo umependeza vizuri, ngozi yako ndio hiyo hiyo. Hapo ulipo una perfume ya kutosha, hapo ulipo una marashi ya kutosha, tena ya thamani, na wewe mwenyewe ni wa thamani, na ni lazima mtu wa thamani ajiwekee vitu vya thamani, lakini alipoteza vyote. Lakini lile neno linapotamkwa, amemeza mali nyingi, lakini atatapika yote, lilionekana kama neno dhaifu ambalo halina majibu ya ukweli. Lakini siku ya siku, huyu aliyemwamini alirudisha watoto wazuri kuliko wale, alirudisha ng'ombe, punda, kondoo, ngamia, farasi, kila kitu maradufu. Amen. Kwa maana hiyo tunajifunza nini mchana huu wa leo? Tunajifunza nini mchana wa leo? Tunajifunza neno moja tu. Hakuna ibada yenye nguvu kama ibada ya dhabihu ya kuteketezwa. Mtu mmoja tu amenielewa. Narudia tena kusema hivi, hakuna ibada yenye nguvu, sio kwamba yenye Mungu. Ibada zote zina Mungu, zote zina Mungu. Hata ibada ya mazishi zina Mungu. Mungu anakuwepo kila mahali, kila ibada anakuwepo. Lakini nazungumza hakuna ibada yenye nguvu kama ya sadaka ya kuteketezwa, kwa sababu ndani yake kuna uhai wa mtu, ndani yake kuna uhai wa mtu. Hata kama wewe hukuteketeza mwana wa pekee, lakini umetoa kitu cha pekee ambacho kinauma moyoni, kinauma kwenye moyo wako, ina sehemu ya uhai wako. Yule mwanamke wa Sarepta alitoa chakula cha mwisho ambacho baada ya hapo uhai wake na wenyewe unafuatia nyuma kile chakula. Ina maana alitoa pamoja na uhai, lakini aliokoa uhai wake. Haleluya, haleluya. Wako wengi ambao wametoa sadaka za kuteketezwa na tunaona majibu yake. Haleluya. Na ninaenda kumaliza na maneno machache. Katika kitabu.
Kitabu hiki na katika mistari tuliyoisoma, unafikiri huyu mtu aliyetoa mwana wa pekee, baada ya kutoa mwana wa pekee, unafikiri Mungu aliongea naye mambo ya kawaida kawaida? Eh? Sasa hayo ndio tutakuja kuyachimbua sasa kwenye hiyo semina. Hakuongea naye mambo ya kawaida kawaida, alimwambia sasa nimejua ya kwamba unamcha Mungu. Mwambie jirani yako sasa, mwambie jirani yako sasa, huu mwaka tutajulikana na Mungu kwamba tunamcha au la. Lakini mwambie jipe moyo, maana nimeshaona ishara na dalili kwamba unamcha Mungu, na Mungu ataongea, ataongea. Amen. Shangilie Mungu kwa makofi na vigelegele. Na kama ulifikiri labda naendelea kuhubiri, hapo ndio mwisho wa mahubiri ya siku ya leo. Na Mungu akubariki. Simama juu pale ulipo, na acha nikwambie, hatutangazi juu mwaka utakuwa hivi utakuwa vile. Hapana, tunatembea na wingu na tunalisoma wingu linasema nini, Roho Mtakatifu anaongea nini. Mwaka jana tulitangaza kuwa mwaka wa 2023 ni mwaka wa kufadhiliwa, na kwa neema ya Mungu tumeona watu wengi wakishuhudia fadhili za Mungu, jinsi ambavyo Mungu ametufadhili. Na bahati nzuri au mbaya, hatujapata mtu wa kutuorodheshea yale yote ambayo Mungu amekuwa akitufadhili kwenye kanisa hili, ili ifikapo mwisho wa mwaka fadhili za Mungu zisomwe hapa na sisi tuseme amina. Amen. Lakini tutapata, maana hapa tunao watu wana elimu za kutosha na watu wenye huduma mbalimbali. Naomba ujitokeze uanze kufuatilia, alafu tutakupatia hizo shuhuda jinsi Mungu alitenda kwa mwaka mzima, na shuhuda za watu mbalimbali zitawasilishwa ili ziorodheshwe tuweze kuzisoma mbele za Mungu. Amen. Amen. Na nitoe nafasi hii ya pekee wakati inajichoma yenyewe. Kama upo huyo mtu basi utakuja huku mbele, na kama upo uwe wa kwanza kufika hapa, kwa sababu kuna ujumbe wako hapa na Mungu anataka kukutendea. Na asante, mshangilie Mungu kwa makofi. Na kichwa kinauma upande mmoja, yaani kama ni mbele ni hapa mbele, kama ni upande mmoja kinauma upande mmoja. Naomba pia uje hapa mbele, tunaenda kuomba pamoja na wewe. Sasa na wale wengine, mshangilie Mungu wakati watu wanakuja. Wale wengine wenye mahitaji ambayo sijapewa taarifa nayo, uje hapa mbele pia ili tuweze kuomba pamoja na wewe. Na hatutasahau wagonjwa walioko hospitalini na walioko majumbani. Nataka nikutangazie, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Kila jambo unaloliona ni gumu, Kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu ndiye anayetuwezesha na mambo yote yanawezekana, na tunamwamini Mungu wa Abraham, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, anaweza yote kwa yeye aaminie, na wote waliotoka mbele wanaamini, na sisi tunaowaombea tunaamini na yanawezekana. Inua mikono yako juu, sema maneno haya. Sema: Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo na mchana wa leo niko mbele zako na kushukuru kwa msaada wako na kwa jina lako. Ushindi ni wa kwangu, ushindi ni wa kwangu. Ninao ushindi, ninayo mafanikio, ninazo baraka kwa jina la Yesu. Natangaza katika ulimwengu wa roho, hakuna mchawi wala jini wala pepo wala mzimu utakaoniweza kwa jina la Yesu. Kila kizuizi mbele ya maisha yangu, mbele ya watoto wangu, mbele ya biashara yangu, mbele ya afya yangu, mbele ya ajira yangu, mbele ya masomo yangu, hakuna kizuizi, ninakiondosha kwa jina la Yesu. Nakiondosha kila kizuizi kwa jina la Yesu. Kizuizi cha afya yangu, kizuizi cha masomo yangu, kizuizi cha biashara yangu, kizuizi cha kila aina, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka! Kila roho inayonifuatilia, kila roho inayofuatilia mke wangu, mume wangu, watoto wangu, roho zote nazizika katika mwaka huu na hazitavuka mwaka unaokuja katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Natangaza ushindi na natangaza kuwa nimebarikiwa. Baraka za Mungu ni za kwangu, maana mimi ni mzao wa Ibrahim, ni mzao wa Yesu Kristo mwana wa Daudi, katika jina la Yesu, amen. Tulia kimya hivyo hivyo, watumishi wa Mungu wanapita wakikuwekea mkono. Na acha nikwambie, unajua hawa watumishi walikuwa hawajaniombeaga bana. Leo walipokuwa wananiombea, nilitoka hapo nimelowana majasho. Hawa watumishi wa Mungu wana upako.